Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba siku ya leo Yanga Sports Club ni siku ambayo wanazindua jezi, na nimearifiwa kwamba muda wote kuanzia sasa jezi hizo zitapatikana katika maduka ya klabu ya Yanga yanayopatikana maeneo ya Jangwani. Nikianza na taarifa ambayo imetolewa na ukurasa rasmi wa Yanga, wanasema hivi: Young Africans Sports Club 2022-2023 kits, jezi mpya za Young Africans Sports Club kwa msimu wa 2022-2023 zinapatikana kwenye duka la club makao makuu Jangwani. Chini kuna logo ya GSM. Tangazo maalum, hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Na jezi ambayo unaiona hapo ndo sample ya jezi inayotajwa kuwa jezi ya Yanga inayozinduliwa msimu huu. Baada ya posti ya Yanga kuhusiana na jezi ambazo muda wowote kuanzia sasa zinaenda kupatikana madukani, hasa katika duka lililoko maeneo makao makuu ya Yanga Jangwani, habari na komenti za wadau iko kama ifuatavyo. Komenti ya kwanza inaitwa Matundula 3, anasema hivi: mtuambie saa ngapi uzinduzi wa jezi kali za wananchi. Shebi 3485 anasema hivi, saa ngapi tunataka kuchukua chap. Official Water anasema hivi, hamna jipya nyie, lo jamani, rais kaingia na mkosi. Anaitwa Shebi 3485 anasema hivi, bei gani? Official Water anasema hivi, kumepoa balaa. Anaitwa Matundula 3 anasema hivi, semaji kubwa la mabingwa wa mpira Tanzania, najua huu ni utangulizi wa taarifa, halafu utafuata uzinduzi wa jezi kali soon. Official Water anasema hivi, mbona hamna amsha amsha? Anaitwa Kidungwa JR anasema hivi, mbona kinyonge sana, tangazo fupi kama mkojo wa kuku mwafwa utopolo. Anaitwa Bika Boy anasema hivi, tunaomba ufafanuzi wa bei at Yanga Sports Club, daima mbele nyuma mwiko. Anaitwa Abel Zungu, tuzione sasa jamani. Richard David 1069 anasema hivi, hamjasema saa ngapi zinapatikana wakuu at Yanga Sports Club. Lakini pia ukitazama posti ya anaitwa David Pasco, ameposti jezi hii, ndo jezi ya Yanga official, na ameweka caption anasema hivi, hapo vipi wananchi, Young Africans powered more prints TZ. Na katika posti hiyo comment iko kama ifuatavyo. Ya kwanza anaitwa Kan is 3919, sasa hivi mara hii wameondoa vile vibwengo naona. Michael Mgaya sasa hivi GSM Young Africans. Lakini pia Fundi Msati anasema hivi, Yanga hatunaga dogo, mnaye iponda jezi hii msinunue, alafu kwamba wanunue Yanga yetu tutazinunua mpaka mnunue Yanga tam. Da, komenti yake kaandika vibaya. Anaitwa Danford Laz Mitego 65 sasa hivi wale wananchi walikuwa kwenye jezi mwaka jana wote wamekufa. Anauliza Piele Moshor anasema hapo sawa, bonge la jezi. Yes, comment ni nyingi, mimi na pita na za mwisho hapa tumalize post hii. Official Combat TZ sasa hivi mbona kama nyavu haramu za samaki. Anaitwa Mr Sticker 27 sasa hivi ikiwa hivi kali sana. MC Chibu anasema hivi bado alama za kinyesi vile vinyago nao msiweke, wekeni alama za vinyesi. Anaitwa Samuel Tosi 9802019 sasa hivi bado kupakwa kinyesi. Awazi Mdoya anasema hii nzuri, haina mambo mengi. Yes, hiyo ndo jezi inayotajwa kuwa official ya Yanga, japo Yanga moja kwa moja hawajatambulisha jezi, ila leo muda wote kwanza sasa Yanga wanatambulisha jezi mpya. Hizo comments za wadau, wengine wakizidhihaki, wengine wakizisifia, wengine wakitaja kwa nini ustajwe muda maalum, japo leo ndo uzinduzi wa jezi. Utakuwa maoni yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.